Wakaazi wa maeneo ya Asa na Kone katika eneo bunge la Garsen katika kaunti ya Tana River wameandamana wakidai kunyanyaswa na maafisa wa shirika la huduma kwa wanyama pori nchini KWS. Hii inafuatia kuuawa kwa mchungaji Isaac Jarso Delo mwenye umri wa miaka 50 nyumbani kwake katika kijiji cha Kone tarehe 30 Disemba mwaka 2024 na watu wanaoshukiwa kuwa maafisa wa KWS ambao wanadaiwa kudai mbuzi kama zawadi kwa mwaka mpya. Waandamanaji hao wanasema wamechoshwa na mauaji na dhuluma katika kaunti hiyo. Wakazi hao wanadai kuwa zaidi ya watu 10 wameuawa na maafisa wa KWS tangu mwaka 2014, wengine kadhaa wakijeruhiwa na wanawake kubakwa.
Wanyama sio watu wa kuja kudhulumu wananchi. Tunaomba serikali ichukue hatua haraka ipasavyo. Sisi kama vijana leo hii tumekuja hapa kuhakikisha familia ya Isaac Jarso Delo imepata haki na serikali imechukua hatua.
Rais juzi alikuja ametutaahidi, alafu tena kufika hakuna hiyo kitu, matokeo yote. Saa hii sisi tunalia, watoto wetu hawaendi kuchunga, wakitoka wameenda, akikuta tu mbuzi game amekamata ameenda ng'ombe, akienda kukunwa maji ng'ombe yote anasuta anapeleka huko, wanatafuta mse watoto wafike huko kwa boma. Sisi tumechoka, tumelia kila siku tunatafuta amua, hatuna amani sisi hiyo game.
Na yule ya juzi, huu ya juzi wiki iliyopita anaitwa Ishaq Jarso Delo, ni ustadi mbele ya familia yake imedhulumu, imepiga na risasi mbele ya familia yake akiwa ako nyumbani yake, imepiga na risasi, imekufa hapo hapo. Na ilikuwa nataka kuangana kuchukua mili yake, bali wananchi imesaidia, akaacha hiyo mili. Bahati mzuri imepatikana, imezikwa yule mtu.